Just 45 days to go before the titanic electoral battle, NASA principals were keeping an eye on the Court of Appeal as they took their campaign to the crucial county of Bungoma. They are elated by the decision that the presidential results declared at the constituency will be final.
Mahakama imeamua ni final. Unasikia hiyo? Unasikia? Tuliwaambia hatutaki ile ujanja ya kupeleka Nairobi na kufanya ukarabati. Sasa mahakama imekubaliana na sisi. Sasa wakora, sasa maraba yao mara hii itafichuka. Siku ya mwizi ni ngapi? Siku yao ya 40 imefika.
Mimi nataka kama wakili niwapongeze majaji wa mahakama ya Court of Appeal kwa uamuzi wao kwamba sasa kura zitahesabiwa hapa hapa. Wangapi wanafurahia uamuzi huo?
The NASA leaders are not relenting in their claims that the IEBC has failed to be an independent referee.
Dalili ya mvua ni nini? Hata dalili ya mvua ni nini? IEBC na Jubilee walikuwa kidhani wataendelea na ule wizi wa kawaida. Sasa kura ikihesabiwa kwa kituo, hapo hapo maejenti wanatoa ripoti ingine inaenda kwa constituency kama hii ya Kanduyi. Ikimalizikia Kanduyi, ile kule ya urais imetangazwa hapa ni final. Alafu inapeperushwa mpaka kwa Presidential Tallying Center. Safari hii Jubilee hawana bahati.
Nataka Bungoma mwambie wana Jubilee wasipayuke payuke, tumewakamatia chini.
Kamata chini, kamatia chini, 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 kamata chini, kamatia chini.
Even the Chief Justice did not escape their salvos.
It is important that when a Chief Justice is making a pronouncement, he should have some notes or he should read a speech. He should not just talk as if he's in a baraza.
Chief Justice David Maraga, all over the world in comparable jurisdictions, Chief Justices are known by the distinction and quality of the judgments they write and pronounce, not from roadside pronouncements like you are doing. That is very dangerous for our country.
Day 2 of their charm offensive mission saw NASA crisscross Bungoma County, conducting two parallel rallies led by Raila Odinga and Moses Wetangula in Cheptais, Sirisia, Chwele and Bumula, while Kalonzo Musyoka and Musalia Mudavadi covered Tongaren, Kimilili and Webuye before joining forces at the final rally at Bungoma's Posta Grounds.
Hawa jamaa hawana maslahi ya wananchi, hawaangalii maslahi ya wananchi, wanaangalia ubinafsi peke yake. Biashara ya kilimo ya pande hii imekufa, pande ya mahindi imekufa. Maana yake mbolea wanaleta ile mbolea bandia, ukiweka kwa mahindi, mahindi inakuwa manjano. Alafu pande nyingine viwanda vimekufa, Mumias imekufa, Nzoia inashetasheta, Pan Paper imeenda, Kitinga hafanyi chochote.
Wetangula and Mudavadi took the opportunity to justify to their supporters why they shelved their ambitions in support of Raila Odinga.
Hatuna la kujivunia na Jubilee. Hakuna. Unasikia wengine kama Lusaka wanasema ati wanaenda kwa serikali. Sisi hatutaki kwenda kwa serikali, sisi tutakuwa serikali.
Uhuru amesema jana ati NASA wanataka serikali ya nusu mkate. Si umeona kwa gazeti leo? Wengine wameona kwa gazeti ati sisi tunataka serikali ya nusu mkate. Yeye ndio ameona anashindwa, anajaribu kujipanga, anafikiri atapata nusu ya NASA. Wacha hiyo. Wacha hiyo.
Wacha huo ukora.
NASA affiliate parties' rivalry nearly scuttled the rally as ODM and Ford Kenya supporters clashed after Kakamega Senator Boni Khalwale endorsed Ford Kenya's Bungoma gubernatorial candidate Wycliffe Wangamati, leaving behind ODM's Alfred Khang'ati. It took the intervention of Raila Odinga to calm the situation.
Ile kitu ambayo hatutaki ni kuwacha watu wetu wanapigana wenyewe kwa wenyewe, alafu Lusaka anapita katikati. Sawa sawa? Sawa sawa? Mpaka tusikizane, manake gavana atakuwa ni mmoja peke yake, sawa?
Jubilee Party is banking on Bungoma Governor Ken Lusaka, who is the appointment, to harvest votes in the region. After day-long campaigns in Bungoma County, NASA lives with their heads high, given that they consider this as their bedrock. However, perhaps it's that sibling rivalry between affiliate parties that might cost them in the event it continues. Duncan Khaemba, KTN, Bungoma.